Hizi ni 10 bora za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Jambo la kwanza na la muhimu na la msingi ni kwamba Mheshimiwa Rais ameipa kipaumbele sekta binafsi na sekta ya uwekezaji kama nyenzo muhimu ya kukuza uchumi, kupunguza umaskini na kuwasaidia Watanzania kuinua vipato vyao. Sisi katika nchi yetu tangu tupate uhuru tumepata bahati ya kuwa na viongozi sita, na kila kiongozi anakuja na nyenzo ambazo anaziona ni za muhimu na zinaweza kuwasaidia Watanzania kutoka kwenye umaskini na uchumi wetu kukua. Na tukirudi tukawa tunazitazama kwa historia, tutakumbuka kipindi cha Mzee Nyerere, Mheshimiwa Rais, tulikuwa na swala la ujamaa na kujitegemea ikiwa ni moja ya nyenzo ya kuwasaidia Watanzania kunyanyuka. Kipindi cha Mheshimiwa Rais Mwinyi tulikuwa na swala la ruksa kwamba tufungue uchumi wetu, watu waweze kupata fursa na kukuza vipato na maisha yao. Na kipindi cha Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, uwekezaji ni moja ya kipaumbele. Uwekezaji unafungua fursa za uchumi wa Mtanzania mmoja mmoja ili aweze kupata ajira, aweze kupata mtaji, serikali iweze kupata kodi kwenye zile shughuli za kiuchumi ambazo kila Mtanzania atajiunga kuzifanya. Lakini tunaweza tukauza bidhaa zile tunazozalisha ndani pamoja na nje ya nchi, tukapata teknolojia mpya kwenye uchumi wetu, lakini pia tukapata mahitaji yale ambayo tunayo katika nchi yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amepambanua haya kwa namna nyingi, ikiwemo hotuba yake ya kwanza aliyoifanya bungeni, lakini pia katika utekelezaji kazi wake wa kila siku. Kwa hiyo ningeomba sana ndugu wanahabari na umma ufahamu kwamba uwekezaji ni moja ya nyenzo muhimu, nyenzo pana inayosaidia mtu mmoja mmoja kukuza uchumi wake, lakini pia taifa kukuza uchumi wake. Jambo la pili ni kwamba serikali ya Mheshimiwa Rais kwa miaka 4 iliyopita imefanya maboresho ya sheria mbalimbali ambazo zinalenga kuleta urahisi, ufanisi, kuwapa kipaumbele wa Tanzania, kupunguza urasimu na kuwathamini wawekezaji wanaokuja lakini pia waliopo. Na hapa nitapenda kugusia sheria tatu. Sheria ya kwanza, Mheshimiwa Rais mwaka 2022 alitia saini sheria ya uwekezaji ya mwaka 2022. Kabla ya hapo, mara ya mwisho tumekuwa na sheria ya uwekezaji ilikuwa mwaka 1997. Ilipita zaidi ya miaka 20 hatujawahi kufanya mabadiliko ya namna ambavyo tunathamini uwekezaji katika nchi yetu, lakini hili ni jambo ambalo Mheshimiwa Rais alifanya mapema kabisa katika uongozi wake. Lakini pia mwaka 2023 yalifanyika maboresho ya sheria ya ubia kati ya sekta binafsi pamoja na sekta ya umma PPP. Na hii na yenyewe imelenga katika yale maboresho ambayo niliyozungumza, kuleta urahisi, ufanisi, lakini pia kuwapa kipaumbele wa Tanzania. Lakini pia ndugu wanahabari, mtafahamu kwamba siku za karibuni bunge letu limepitisha sheria mpya ya uwekezaji pamoja na maeneo maalum ya kiuchumi. Sheria hii inaunganisha taasisi mbili za kituo cha uwekezaji pamoja na EPZA, na lengo lake ni kuwarahisishia Watanzania pamoja na wawekezaji wote kwamba wanapokuja wanakuwa hawana haja ya kwenda na kuhudumiwa na taasisi zaidi ya moja, wanaweza wakaenda wakapata huduma zote hizi kwa pamoja. Na sheria hii iko kwenye mchakato na itakapokamilika, nadhani wenzetu wa Wizara, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji wataitolea ufafanuzi. Sasa haya maboresho matatu yalikuwa na malengo hayo matano niliyoyasema. Jambo la kwanza ni kuleta urahisi, kwamba wewe Mtanzania, mimi na wewe leo tukitaka kuanza uwekezaji, sheria ile imeweka urahisi sana. Na niwafahamishe ndugu wanahabari kwamba ninyi nyote hapa kwa sheria ya uwekezaji ya mwaka 2022 mnaweza kuwa wawekezaji na mnakidhi vigezo vya kuwa wawekezaji. Kwenye sheria ile Mheshimiwa Rais amepunguza kiwango cha Mtanzania kutambulika kama mwekezaji kutoka dola 100,000 za Kimarekani hadi dola 50,000 za Kimarekani. Maana yake ukiwa na biashara yenye mzunguko wa shilingi milioni 100 una uwezo wa kutambuliwa kama mwekezaji, wewe ukiwa ni Mtanzania. Kwa mgeni kiwango hicho kimebaki kuwa dola 500,000 ambao ni zaidi ya bilioni 1. Kwa hiyo Mtanzania ana nafasi mara 10 zaidi ya kuwa mwekezaji ukilinganisha na mgeni. Lakini kwenye hili sisi kama kituo cha uwekezaji tumerahisisha pia, tumelegeza yale masharti kwa Watanzania.
Mtanzania yeyote ambaye anaweza akaleta bank statement yake inayoonyesha fedha zinazoingia na kutoka kwa kiwango cha milioni 100 kwa kati ya miezi 3 mpaka 6, na yeye pia anaweza kukidhi vigezo vya kuwa mwekezaji. Maana yake ni nini? Wewe mtumishi ambaye leo ni mwandishi wa habari, ukienda ukachukua bank statement yako ya miezi 6, nina uhakika kila mmoja wenu fedha inayoingia na kutoka, sio fedha iliyoko kwenye account, inayoingia na kutoka, ule mzunguko unafika milioni 100 na unakidhi kuwa mwekezaji. Huo ndio urahisi ambao Mheshimiwa Rais ameuweka kwa ajili ya Watanzania, na matokeo yake nitawaeleza kadri tunavyozidi kwenda. Lakini sehemu nyingine ilikuwa kuwathamini wawekezaji waliopo. Kwa sehemu kubwa sana wawekezaji waliokuwa wanakuja wapya ndio waliokuwa wanapata vivutio kuliko wale waliopo. Wewe tayari umeshaanza duka lako, umeshaanza mgahawa wako. Sisi kama kituo cha uwekezaji kupitia sheria ya uwekezaji ambayo Mheshimiwa Rais alibadilisha 2022, tuna uwezo wa kukupa vivutio kwa ajili ya kukuza biashara yako. Maana yake una uwezo leo ukiwa na jiko moja la bakery kwenda kununua jiko lingine na ukasamehewa kodi kwa 100% unapoliingiza nchini wewe, kwa sababu unatambulika kama mwekezaji chini ya TIC. Kwa hiyo huu urahisi upo na upo mwingi. Tukitaka kuuzungumzia hapa tunaweza tukazungumza siku nzima. Ni urahisi mwingi kiasi kwamba sheria ya uwekezaji imeweka orodha ya vitu ambavyo huruhusiwi na sio vitu vinavyoruhusiwa, kwamba katika vitu 1000 hautaruhusiwa 10, 990 vyote vingine unaruhusiwa kupata unafuu. Kwa hiyo ni sheria pana inayoleta urahisi mpana, na niwaombe sana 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 wanahabari, kama kuna jambo moja ambalo muwafikishie Watanzania, muwaambie kwamba sasa hivi ni rahisi sana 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 kuwekeza na kufanya biashara ndani ya nchi zao. Hakuna kitu rahisi ambacho Mheshimiwa Rais amekiweka kama Mtanzania yote mwenye ndoto ya kuanzisha jambo na kulitekeleza kupata urahisi kupitia serikali yake. Jambo la tatu, kuna maboresho ambayo yamefanyika baada ya haya maboresho ya sheria katika kituo cha uwekezaji. Kwa hiyo mimi na wenzangu kwenye kituo cha uwekezaji tumefanya maboresho mengi ambayo yanatusaidia sasa kuwahudumia Watanzania kwa urahisi na kwa ufanisi. Jambo la kwanza ni kuongeza weledi wa kutoa huduma. Tumepata watumishi wengi wapya ambao tunawapa mafunzo ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo watu wote ambao wanakuja kuhudumiwa na kituo cha uwekezaji, wengi ukiuliza ile experience yao ya kuhudumiwa na kituo, watakuambia kwamba kumekuwa na mabadiliko. Kwa hilo ni jambo jema na tuwakaribishe sana Watanzania kuja kupata huduma katika kituo cha uwekezaji. Huduma za pale ni bure kwa Watanzania wote, na tunalo dirisha la pamoja ambalo linakutanisha taasisi 16 za serikali, kwamba ukija TIC kuna haja ya kwenda kupata TRA, kupata TIN number, NIDA kupata kitambulisho, kwenda immigration kupata passport. Taasisi zote 16 za serikali zinazohusika na uanzishwaji na uendeshaji wa biashara mpaka NEMC, wote tuko nao ndani ya kituo cha uwekezaji na huduma zote zinapatikana pale. Lakini jambo la pili kubwa ambalo tumelifanya na tunajivunia ni ongezeko la makusanyo ya fedha na mapato ya taasisi. Mwaka 2022 kituo cha uwekezaji kilikuwa kinakusanya wastani wa shilingi milioni 400 kwa mwezi mmoja, na kufikia mwaka jana tunakusanya wastani wa bilioni 1 kwa mwezi mmoja. Kwa hiyo mapato yetu kwa mwaka 2024 Januari mpaka Disemba yalikuwa zaidi ya bilioni 12. Kwa hiyo haya sasa pia yanatuwezesha kufungua ofisi nyingine za kanda kuwafikia Watanzania karibu. Kwa mwaka jana tumefungua ofisi Arusha, lakini pia kwa mwaka huu Februari mosi tumefungua ofisi Njombe. Lengo ni kwenda kuwapeleka hizi huduma pamoja na nafuu kwa Watanzania kule waliko. Kwa hiyo mfahamu kwamba kwa Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema hapo awali, lengo lake ilikuwa kuwapa unafuu wa Tanzania, na huo uwezo wa kuwapa unafuu wa Tanzania tunao. Jambo la tatu ni kwamba tumewekeza pia katika mifumo ya TEHAMA, kwamba sasa hivi application yako ya kuwa mwekezaji unaileta katika mtandao, inapitiwa katika mtandao na unapata approval katika mtandao bila hata ya kuja katika ofisi yetu. Na katika nchi za Afrika, naomba hili pia mlifahamu. Watu wengi tumekuwa tukisifia nchi fulani ya jirani kwamba ni rahisi kwenda kuanzisha biashara. Hata sasa sisi Tanzania unaweza ukaanzisha biashara yako ndani ya siku moja. Ukiwa na documents zako, ukienda BRELA ndani ya siku moja unaweza ukapata usajili wa biashara yako. Kwa hapo tuko sawa. Kuna eneo moja ambalo Tanzania tuko mbali ukilinganisha na majirani zetu. Jambo hili ni kwenye kupata cheti cha kutambulika kama mwekezaji.
Certificate of Incentive. Hakuna nchi katika Afrika Mashariki ambayo unaweza kwenda ukapata Certificate of Incentives ndani ya masaa 24 isipokuwa Tanzania peke yake. Kwa hiyo ukija katika kituo cha uwekezaji, documents zako zimekamilika, una business plan yako, una usajili wako wa BRELA, una eneo lako ambalo unafanya biashara, kama umekodisha, umenunua ardhi, vimekamilika, ndani ya masaa 24 unapata cheti chako cha uwekezaji. Na hii ni kutokana na mifumo ya TEHAMA, na hii ni moja ya sababu ambayo imetuongezea sana kasi ya ongezeko la uwekezaji. Jambo la nne ni kwamba Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana katika miaka 4 iliyopita kama mwanadiplomasia namba moja kukuza diplomasia ya uchumi.